Mara nyingi sana serikali za kikandamizaji kama ya Tanzania na hivi vyombo vya kikandamizaji kama jeshi la polisi, jeshi letu la polisi, idara ya usalama wa taifa na vyombo vya aina hiyo vinategemea sana sana giza.
Ndio.
Vinafanikiwa kutesa watu, kuumiza watu, kuua watu panapokuwa na giza. Sizungumzii giza tu hili la Mwenyezi Mungu, nazungumzia kunapokuwa hakuna taarifa kwa umma. Mtu anakamatwa, anapotezwa, watu hawajui.
Ndio.
Sasa kunapokuwa na kuto kufahamu namna hiyo, kunawezesha watu kuumizwa. Na mimi nafikiri ninasema tu hii kwa sababu ni mojawapo ya vitu ambavyo vimeshindwa kuondoka kwenye kichwa changu.
Ndio.
Tungeweza kumuokoa Ben Saanane
Ndio.
kama tungeshtuka mapema na kuanza kupiga kelele mapema, pengine tungeweza.
Ndio.
Lakini tulipoanza kuuliza hadharani Ben Saanane yuko wapi, ilikuwa too late.
Yaani alikuwa anakosekana tayari kwa muda mrefu sana.
Kwa sababu alikosekana siku hiyo hiyo ya kwanza alipotoweka, kesho yake hakuonekana, watu walianza kunini, kulikuwa na
Kuhoji.
lakini
Ndiyo.
hakuna mtu aliyefikiria kwamba atakuwa amechukuliwa na ametekwa na watu wasiojulikana. Kwa by the time tunaanza kupiece together yale matisho aliyokuwa anayatumiwa kwenye simu yake, yale matisho yalikuwa yanarushwa mitandaoni kwamba utakutana na chatu na vitu vya aina hiyo.
Ndiyo.
Ulivyoanza kupiece together na nini, muda ulipita sana. Kwa hiyo hatukuweza kumwokoa Ben Saanane kwa sababu ya giza. Hatukufahamu immediately kwamba kupotea kwake kulikuwa kuna uhusiano immediately na mambo ya Magufuli na hivi vitisho vilikuwa vinatolewa mtandaoni. Kwa hiyo ndio kusema kwamba kitu cha kwanza, msaada wa kwanza ni mtu anapokamatwa tu, kelele zinatakiwa zianze, taarifa mbaya immediately. Na tulifanya hivyo kama utakumbuka mshangazi, baada ya Ben Saanane alifuata Azory Gwanda.
Ndio. Ndio.
Azory Gwanda naye akapotea. Akafuata Simon Kanguye.
Ndio.
Sasa tunajua mtu akikamatwa tu kelele zinasambaa na kelele zinaokoa maisha. Kwa hiyo cha kwanza
Ndio.
kabisa kukiwa na tukio la aina hii ni kusambaza taarifa haraka iwezekanavyo. Haraka iwezekanavyo. Unanifahamu?
Ndio.
Taarifa zikisambaa, wezi huwa hawaibi mchana kweupe, kila mtu anafanya nini? Anaangalia.
Subiri giza ndio waibe. Wauaji vile vile, wakandamizaji hawa, wauaji hawa, wateka nyara hawa, wanaitwa wasiojulikana kwa sababu wanafanya mambo yao gizani, wanataka wasijulikane.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo macho ya umma ni muhimu sana.
Mhm.
Umma ni pamoja na kelele hizi za umma, kutoa taarifa na kuzungumza na kupiga kelele.
Mhm.
Ile ni hatua ya kwanza na ni muhimu sana, na haipaswi ifanye nini?
Ipuuzwe.
Isiyo ipuuzwe, isimame mpaka mtu atakapoachiliwa.
Mm. Ah, okay. Ehe. Yaani kwamba mpaka tutakapomwona, kwa mfano kwa kesi hii ya Madeleka, mpaka tumuone kabisa kaachiwa, yuko msalama, ndio tunapumzika.
Ndio. Na pili ni hatua hizi za kisheria ambazo Paul na wenzake wamezifanya.
Sawa sawa. Mhm.
Mahali ambapo kama tunaweza tukapata mawakili haraka iwezekanavyo, kama tunaweza tukaenda, hata kama hakuna mawakili, lakini ndugu, marafiki, nani, viongozi waende kwenye vituo vya polisi,
Ndio.
waende wakawaone mapolisi,
Mhm.
kuwe na kelele, nuisance.
Mhm.
Kukiwa na kelele, wanajua kwamba watu wanaangalia, na kwa hiyo mtu ataokoka.
Ndio.
Sasa kwa hii ambayo mpaka sasa wakili amezuiwa kumuona mteja wake
Mhm.
na anajua yuko polisi, na kama hajalifanya hili wakili Kisabo,
Ndio.
nafikiri leo ni Jumamosi, sijui leo ni Ijumaa, sijui itakuwaje, lakini siku Jumatatu, siku ya Jumatatu kama atakuwa hajaachiliwa,
Mm. Mhm. Mhm.
wawe mahakama kuu with application for habeas corpus.
Mhm. Hiyo habeas corpus inachukua muda kufile.
Well, itakiwa iandaliwe.
Mm.
Kishaandaliwa inapelekwa mahakamani, inafunguliwa siku hiyo hiyo, na habeas corpus huwa ni ya dharura.
Ndio.
Ni maombi ni amri anayoitoa jaji kwa mamlaka inayoshikilia mtu kumleta mahakamani na kuonyesha kwa nini namshikilia, vinginevyo wamwachie.
Mhm.
Unanifahamu? Ni muhimu.
Ndio.
Na hiki kisa cha Madeleka nimefurahi kwamba nimesikia rais wa chama cha mawakili ameingilia kati.
Mm.
Haya ni masuala ambayo chama cha mawakili wa Tanganyika,
Ndio.
TLS imekuwa kimya sana kwa miaka mingi
Mm.
kwenye matukio kama haya.
Ndio.
Wakili anapokamatwa, inatakiwa hiyo outcry ya mawakili iwe kubwa sana,
Mhm.
iwe kubwa sana, kwa sababu kama mawakili wanakamatwa, ujue hakuna mtu mwingine yeyote aliyeko salama.
Kabisa.
Manake mawakili wanajua sheria,
Mhm.
na mawakili ni maafisa wa mahakama,
Mhm.
sauti yao ni kubwa, na wanachama huru.
Ndio.
Kwa hiyo kauli ya chama cha mawakili yanapotokea haya, yameshatokea mara nyingi sana, kumekuwa na ukimya, kumekuwa na ukimya wa ajabu ajabu sana mara nyingine, lakini ni muhimu kwamba TLS imeingilia, na pengine najua
Ndio. Mm. Iendelee.
imeingilia kwa sababu iendelee, ndio iendelee.
Na iendelee. Ya, na inatakiwa iendelee pia. Mm.
Ikiwa hivyo Peter Madeleka atakuwa salama. Kukiwa na kelele kubwa kutoka sehemu mbalimbali mitandaoni kama hivi, Mawakili wakipiga kelele, chama chao kikipiga kelele, wanasiasa wakipiga kelele, atakuwa salama.
Ndio. Mhm.
Lakini muhimu zaidi,
Ndio. Mhm.
wakati ni muhimu kuelekeza kelele zetu kwa mapolisi,
Mhm.
sehemu muhimu zaidi kuliko zote ni kuelekeza kelele zetu kwa serikali, kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Mhm.
Yuko Marekani na wiki nzima hii ametoa ahadi kubwa kubwa sana kwamba serikali yake hataki kuwa kama Magufuli.
Mhm.
Amezungumza nje na tumemsikia.
Mhm.
Sasa wakati rais hata wino ulioandikia kauli zake haujakauka kwamba atahakikisha tunarudi katika kuwa nchi ya kidemokrasia, jeshi lake la polisi linateka watu nyara. Tarudi kwenye hii habari ya utekaji nyara.
Ndio.
Jeshi la rais anasema atahakikisha kwamba anairudisha Tanzania kuwa nchi ya kidemokrasia, kuwa nchi inayoheshimu haki za binadamu. Jeshi lake la polisi linamkanusha hadharani. Manake huko ni kumkanusha rais hadharani.
Ndio.
Tumwambie mheshimiwa rais atue mizigo mizito ya John Pombe Magufuli. Hii mizigo ya John Pombe Magufuli ni ipi?
Mhm.
Ya hili jeshi la polisi na vyombo vya usalama kuongozwa na watu ambao waliwekwa na Magufuli na kazi yao ilikuwa kutesa watu, kuteka watu nyara, kuua watu, kupoteza watu.
Mhm.
Kama rais anataka kauli zake ziwe taken seriously,
Mhm.
anahitaji tumwambie atue haya magunia mazito ya Magufuli. Inspekta Jenerali wa polisi Simon Sirro
Ndio.
hapaswi kuwa Inspekta Jenerali mpaka sasa hivi. Ni gunia la Magufuli. Hawa wasaidizi wake hawa kina DCI nani huyu Camillus Wambura
Mhm.
ni mzigo mwingine. Sasa DCI amewekwa na Samia.
Na Samia, ndio.
Hana sababu ya kuendelea kuwa na mzigo kama DCI Camillus Wambura.
Mhm.
Usalama wa taifa mkuu anaitwa nani? Msuya,
Diwani sio?
Diwani Msuya, Diwani Athmani Msuya, mzigo wa Magufuli.
Ndio.
Hii mizigo ya Magufuli itamharibia rais uraisi wake, na itamharibia kweli kweli, na hana mkataba wowote kuendelea na hii mizigo. Wote hawa wanatumikia kwa mapenzi ya rais.
Mhm.
Kwa kama wanaendelea kubaki kwenye mamlaka na wanafanya vitendo vya kihalifu kama hivi, ni kwa sababu rais anataka, na tunapaswa kumwambia hivyo. Na mwisho,
Ndio.
haya yote haya yanaongeza nguvu habari ya katiba mpya.
Kweli.
Katiba mpya manake ni vyombo vipya vya ulinzi na usalama vinavyofanya kazi kwa mujibu wa sheria, kwa kufuata taratibu za kitaaluma ya polisi na usalama zinazokubaliwa kimataifa. Unanifahamu?
Mm. Ndio standard. Mm.
Kwa hiyo hayo ni muhimu sana. Sasa nimalizie Nilisema ni haya wanayoyafanya mapolisi ni uhalifu. Vyombo vya ulinzi na usalama vinavyotakiwa kusimamia sheria vimekuwa ndio wahalifu namba moja.
Ndio.
Hakuna sheria katika nchi yetu inayoruhusu polisi au usalama wa taifa. Tulikuwa tunazungumza hii ya usalama wa taifa kama wiki iliyopita hivi, lakini hakuna sheria inayoruhusu jeshi la polisi au maafisa wake kukamata watu namna hii. Hakuna. Hii inaitwa abduction, kuteka watu nyara.
Ndio. Kuna mtu alikuwa ananibishia nasema polisi haiwezi kuteka.
Polisi wanateka watu nyara. Akikukamata hajakuambia kosa lako, anakataa, anakuwekea kitambaa usoni, hataki uwasiliane na ndugu zako, anakuweka mahabusu bila utaratibu, anakuficha kama ambavyo tumefichwa. All ni abduction, ni abduction. Unanifahamu?
Ndio.
Na ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za kwetu. Haijalishi inafanywa na mapolisi, kwa sababu hawana mamlaka ya kukamata mtu bila kufuata utaratibu uliowekwa na sheria za nchi hii. Na utaratibu uliowekwa na sheria za nchi hii, wa kwanza ni lazima ajitambulishe. Kama amevaa kiraia, lazima akuonyeshe kitambulisho, ujihakikishe kwamba kweli huyu ni afisa wa usalama, afisa polisi. Pili, lazima akuambie kwa nini anakukamata, anakukamata kwa kosa gani. Tatu, akikukamata baada ya kukuambia amekukamata kwa kosa gani,
Ndio.
kama anakupeleka kituo cha polisi, anatakiwa akupe fursa ya kuwasiliana na mwanasheria wako na ndugu yako. Unanifahamu?
Ndio. Ndio.
Iwe umeua mtu au umeua watu, au iwe umetaka kuipindua serikali, au umefanya kosa lolote lile, sheria za Tanzania zinasema lazima uambiwe kosa lako, lazima upewe fursa ya kuwasiliana na mwanasheria na ndugu zako. Nje ya utaratibu huo ni utekaji nyara na ni kosa la jinai,
Ndio.
na ni kosa la jinai. Kuna wengine ambao hawaruhusiwi kabisa kutukamata, watu wa usalama wa taifa.
Kwa hiyo wanavyotunisha misuli kwamba mimi usalama sijui uko chini ya ulinzi.
Mwambie kwenda zako, mwambie kwenda zako. Kama nimefanya kosa, wapigie simu polisi, usalama wa taifa, waambie sheria yenu inasema ukiona kosa linafanyika unatoa taarifa kwa law enforcement agencies, polisi, kwa sababu sheria ya idara ya usalama wa taifa na ujasusi iliyoletwa na Benjamin Mkapa mwaka 96 inasema maafisa usalama wa taifa wa Tanzania hawana enforcement powers katika masuala ya usalama, hawana.
Kwa hii mambo wanapita mitaani huko wanatolea watu bastola sijui nini, mi usalama wa taifa, mi nini nini.
Ndio.
Mwambie asante sana, asante sana, na waambie polisi waje wanikamate, sio wewe.
Mhm. Sana. Ehe.
Unanifahamu?
Yaani ndio utakuwa umewasaidia sana.
Kwa hiyo
Mm.
haya mambo wanayoyafanya ni kinyume cha sheria za Tanzania,
Mhm.
ni kinyume in fact ya sheria za kimataifa. Nilikuwa naangalia kabla hatujaanza,
Ndio.
kuna mkataba wa kimataifa unaokataza, mkataba wa Umoja wa Mataifa
Mhm.
ulianza kutumika tarehe 23 Desemba 2010.
Mhm.
Mkataba wa Umoja wa Mataifa unaolinda watu kutokana na kupotezwa unaitwa the UN Convention on the Protection of All Peoples from Enforced Disappearances wa mwaka 2010. Umeanza kutumika 2010.
Mhm.
Ukimkamata mtu kwa namna ambayo tumeiambiwa,
Mhm.
ukamchukua kwa namna ambayo tumeiambiwa, ukakaa naye kwa namna ambayo tumeiambiwa, kwa namna ambayo tumeizoea, tunalazimishwa kuifanya, tunalazimishwa kuizoea katika hii miaka ya giza ya Magufuli na Umagufuli.
Mhm.
Ukifanya kama baadaye anapatikana wanamrudisha uraiani, ni victim wa enforced disappearance.
Mhm.
Unanifahamu?
Ndio.
Na enforced disappearance inafanywa na vyombo na watu wengine kwa maelekezo ya serikali
Mhm.
au kwa kukubali kwa serikali au kwa serikali kunyamazia. Unanifahamu?
Ndio.
Na ule mkataba unasema kinachoruhusiwa, kinachoiruhusu serikali kupoteza watu namna hiyo, not even a state of war,
Yaani vita.
kwamba tuko vita baya, that is no justification. Mtu akisema hivi tunamchukua kwa sababu za usalama, basi hiyo ni hakuna.
Mm. Lissu, kidogo mtandao wako kama umeumba, mi sikusikii.
Mimi nakusikia vizuri.
Ah, endelea tu.
Kwa hiyo nachosema ni kwamba haya mambo ni mambo ni uhalifu unaofanywa na vyombo vya kiserikali, na kwa sababu ni uhalifu unaofanywa na serikali unahitaji upigiwe kelele ya pamoja ya umma ya kama hivi tunavyofanya.
Mhm.
Naomba nimalizie hapa. Labda niseme tu kwamba
Ndio.
ya Mdude
Ndio.
Nyagali amepitia mambo makubwa sana.
Sana.
Amepitia mambo makubwa sana. Hiyo aliyokuwa anaielezea hiyo
Mm.
ilikuwa ni mwanzo tu, mengine ataya. Lakini nitaka niseme kwamba Mdude Nyagali ni mtu jasiri sana.
Mm. Sana.
Jasiri wa aina hii unaohitajika kwetu sisi wote, ule ujasiri wa kusema
Mhm.
no matter what happens,
Mm.
no matter what stages they put us through, we will never be blue, kama alivyosema Bob Marley.
Mhm.
No matter what rages, They put us through, we will never be blue.
Mhm.
Sasa Mdude Nyagali amepitia mambo makubwa sana na ujasiri wake huwa unanipa haja sana kwamba tuna nchi yetu ina bahati kuwa na kina Mdude Nyagali.
Ndio. Kweli.
Tunahitaji wawe wengi zaidi, kila mmoja wetu awe Mdude Nyagali.
Yes.
Tukiwa wengi zaidi tutatengeneza nchi nzuri zaidi ambayo inajali haki na inalinda haki za raia wake, ambayo itahakikisha kwamba hawa watu wasiojulikana na mambo yao. Kwa kunipa fursa.
Asante sana.